Na sitaki nizungumze mengi, maana nina furaha kubwa sana. Ningetaka pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote mliofika, maana wageni peke yake wangekuja peke yao hapa, sioni kama kungelikuwa na shughuli kama hii ya leo. Lakini kwa kule kuacha kwenu Allah.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آيات.
Ama kwa hakika mengi shekhe ameyazungumza hapa, na kulingana na hali halisi, naam,
Bismillah, endelea.
tusikizaneni kidogo.
Endelea, endelea.
Ninatamani niendelee, lakini muda nao umeenda, maanake shekhe ameniambia anataka asolie Mombasa kwa uweza wake Allah, dhuhuri awe yuko Mombasa, na kulingana na hiyo huo wakati, endapo tutayarefusha refusha tutakuwa kiupande mmoja ama wa pili hatumfanyii haki, maanake hilo ndio jambo la kwanza lolitanguliza.
Mwenyezi Mulungu ajalie machero amboze zawadi za tumia nao.
Amin, amin.
Nikaanza kuzungumza manji lakini ajeni akwehu mazahu voya mauye mapema bagago machache hasindadi makwenderera zaidi na ni furaha bomu ku kwenderera hukikutana na hukitsembererwa ni ajeni akwehu kumbola Mombasa na henza jenderere. Wahada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, na sisi pia tuna furaha bomu na maendeleo yataendelea insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yataendelea. Ndugu zangu watazamaji, nafikiri mumeona hali ya maeneo kama haya. Tuko katikati ya darasa, tuko katikati ya muhadhara. Mara tu muhadhara umekatika, vijana wote wameingiwa na fia, wameingiwa na hofu kwa sababu ya kile kilichotokezea mahali kama hapa. Kwa hivyo ndipo maana tukasema itakuwa ni vyema tukiwapatia vijana wetu kama hawa, yani madrasa ambapo kwamba itakuwa iko katika hali mzuri. Lakini si sawa vijana kama hawa wasome mahali mvua ikishuka wapiga wao, jua likitoka la wapiga wao, kitu cha hatari kama tulivyoona. Kwa hivyo tutawaomba insha Allah tushirikianeni pamoja tuweze kuwajengea madarasa vijana kama hawa, na faida utaiona mwenyewe hapa duniani na kesho akhira. Na sisi tumefurahika sana tena sana tena sana kuwasikia vijana wanavyosoma Qur'ani, na pia tumewasikia vijana hapa wakirusha maneno ya Kiarabu. Tumewasikia kabla hujasema ustadhi, tulipokuja hapa tumewasikia wakirusharusha maneno ya Kiarabu kuonesha kuwa wako tayari vijana wetu kusoma, lakini tatizo tu ni sisi Waislamu kwa jumla tulioko duniani tumeweza kuwasapoti vipi vijana wetu kama hawa, na vijana ambao wako katika maeneo mengine kama haya tumeweza vipi kuwasapoti ili waweze kumjua Mungu wao, kumjua mtume wao, kukijua kitabu chao, kuijua dini yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mmoja atatulia dua.
Maana wageni peke yake wangekuja peke yao hapa, sioni kama kungelikuwa na shughuli kama hii ya leo. Lakini kwa kule kuacha kwenu Allah.
Kana kwenye kiti changu haswa. Allahu Akbar.
Chukua vizuri. Pole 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 pole.
Ashangaa kitu kinaingia nyuma yangu. Nini? Bismillah. Mimi naona si njani.
Basi
Lukandia amesikia maneno ya Mwenyezi Mungu ashuka bana kushuhudia.
basi imenipiga twa ndio ikaanguka hapo. Aya.
Kuna mmoja mtoto anamwangukia hapo sasa
Pole pole wa.
huyu hapa.